Kwenu ni mengi sasa yatosha, hayakuwa na thamani nilivyokuwa nanyi. Niliyoyatenda kwenu ni mengi sasa yatosha, hayakuwa na thamani nilivyokuwa nanyi. Sasa umefika muda wa kuachana. Niliyoyatenda mabaya kwenu, naomba mnisamehe.
Okay, natumai ujambo popote ulipo ndugu mtazamaji wa Yode TV. Mimi naitwa Fadhili Max na leo nipo katika kanisa la UMC Kamenya Rugusu katika zone ya C, ya zone ya 5 kama sijakosea, katika kijiji cha B3 au Betwa. Nipo na waimbaji ambao wanafahamika kwa majina, watakwenda kuongea wenyewe majina yao, lakini kikubwa zaidi tunataka tujue ni kitu gani kinaendelea kwenye kwaya yao, namna gani wanaenenda, mambo yapoje hivyo na hivyo. Moja kwa moja nitaanza na dada yangu hapa. Upo sawa?
Nipo sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unafahamika kwa jina gani?
Salome Asongo.
Salome Asongo.
Mm.
Ni mwimbaji eti?
Ni mwimbaji wa Tumaini.
Haya. Kwenye kwaya wewe ni nani?
Mi ni mwimbaji tu wa kawaida.
Wewe ni mwimbaji wa kawaida. Unaimba sauti ya ngapi?
Sauti ya kwanza.
Sauti ya kwanza. Okay, katika uimbaji wako hamna tangu umeanza kuimba kwaya, tuseme kwenye Tumaini kwaya, hamna kitu kishawahi kukuchukizaga?
Hamna, hakuna, kwa sababu mimi mwenyewe ni mwimbaji ambaye nimeaminika kivile.
Umeaminika?
Eh.
Okay, na tukiacha huko kwenye masuala ya kuaminika nini na nini, kwa mfano akaja mtu saizi akatokea kwamba anataka akutoe hapa wewe, akupeleke mjini ili ukafanye huduma ya uimbaji, wewe kama wewe unaamuaje?
Kama mchungaji ameniruhusu, kama mama familia ameniruhusu, haya nitaenda.
Kama hajakuruhusu hautoki.
Astoki.
Okay. Wewe kama mwimbaji, kuna kitu gani kipi ambacho umekiona kwenye uimbaji ambacho hakipo mitaani?
Yaani nimeona Mungu amenibadilisha, nimekuwa mtu wa kawaida. Eh.
Mungu amekubadilisha, umekuwa mtu wa kawaida.
Eh.
Kwani zamani ulikuwaje?
Zamani yani nilikuwa nafanya mambo ambayo yasiyostahili kabisa mbele ya umati wa watu. Yaani mimi nilikuwa mtu wa mitaani, nazurura, naenda huko, sijui kwenda mpirani, sijui ndo kama wanaleta ndo mashow. Sasa kwa sasa mimi ni mwimbaji, yani Mungu amenibadilisha, yani siku hizi napenda tu vitu vya kanisa kanisa.
Kwa hiyo ulikuwa unapiga show.
Nilikuwa tu kutazama tu.
Uliwahi kuhudhuria show ngapi?
Yani zamani siwezi nikahesabia kwa sababu nimepitia show nyingi nyingi.
Okay, ndugu mtazamaji wa Yode TV, nadhani tumeweza kuongea na dada anaitwa Salome, na upande wangu wa kushoto hapa kuna mdada ambaye atakwenda, nadhani wengi mnamfahamu, na atakwenda kujitambulisha jina lake mwenyewe, ataongea. Habari?
Nzuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Upo sawa?
Sana.
Upo freshi au humu?
Sana. Hapana.
Okay. Watazamaji watataka kujua unaitwa nani na unafanya kazi gani katika kanisa hii na wewe ni nani katika kwaya? Kama tunavyojua wewe ni mwimbaji, wewe ni nani kwenye kwaya na unasimamia kitu gani sana?
Mimi kwa majina naitwa Mlonge Mwimba Peke, naishi kijiji cha Betwa 1911. Mimi kwenye kanisa mimi ni mwanakwaya. Kwenye kwaya mimi ni mtumaji.
Ndio kazi kubwa iliyo. Ina maana kwenye kwaya hamna cheo chochote ulichonacho hivi kama na nini, kama mwenyekiti, kuna wale sekretari, katibu, kuna watu, hauna cheo chochote kwenye kwaya?
Hapana.
Sasa kwa nini unakosa cheo?
Sijui, labda uwezo wangu wa uruhusu.
Hutaki au hutaki kuwa na cheo?
Hapana.
Okay, nitakuuliza swali la kwangu moja hili hapa, ambalo swali hilo ulivyokuwa zamani na hii kuna utofauti gani?
Nilivyokuwa zamani. Mimi sijui kama zamani ilikuwaje kwa sababu mimi mwenyewe nimezaliwa ndani ya kanisa.
Umezaliwa ndani ya kanisa. Kwa hiyo zamani hakuna tabia chafu ambazo ulikuwa unazifanyaga za kijinga kijinga. Si unajua watu hata kama amezaliwa ndani ya kanisa lakini una mitoto mingine inakuwa miehu miehu haieleweki. Wewe zamani unajua kuna utofauti, lazima kuna utofauti. Wewe unaongeaje?
Yaani mimi sijui kibaya ambacho nilikuwa nakitumika ndani ya kanisa zamani.
Okay.
Ila mabadiliko ninayoyaona ni kwa sababu ya uimbaji, kwa sababu zamani nilikuwa naimba imba kitoto kitoto sana, lakini kwa sasa hivi naona kama nimebadilika kabisa.
Asante sana. Huduma yako kwa sasa inaendaje?
Ipo sawa.
Ipo sawa? Unamshukuru Mungu kabisa na kutetea nini?
Sana.
Kwa sababu zamani nilipokuwa nakuona ulikuwa chembamba chembamba, ila hivi umekuwa na mwili nini, umependeza pendeza.
Ananitetea sana.
Nyimbo zenu zimepenya pakubwa. Unadhani kuna siri gani imejificha hapo nyuma ambayo sisi mashabiki zenu hatujui?
Ni maombi.
Maombi tu. Okay, kwenye albamu uliyohudhuria Watazamaji wako au wasikilizaji wako wanasema kwamba ulivaa nguo moja tu ambapo ilikuwa ni kama shati ya mikono mirefu hivi, alafu ina nini? Ilikuwa shati ya mikono mirefu kama nyekundu hivi kama sijakosea. Ile walisema kwamba ulitumia sana ile pale. Sasa sijui shida, yani shida ilikuwa nini?
Shida ilikuwa ni uwezo, uwezo ulikuwa hakuna kabisa.
Ina maana uwezo inampa kitokea mtu ambaye ndo kitu ambacho kisababisha wewe usiweze kuvaa nguo nyingi kama watu wengine unavyowaona, mara anabadilika anakuwa kwenye kitenge, mara anabadilika anakuwa kwenye nguo hii, kwenye suti, kwenye nini. Si hatukuona hivyo. Vile vitu ilisababishwa na umaskini umesema. Okay. Kwenye albamu ya pili mnayoandaa watu wategemee nini?
Kwenye albamu ya pili.
Tutegemee kitu gani yani kwenye albamu ya pili? Kwa sababu pale ulivaa nini? Ulikuwa unatumia nguo moja moja. Hivi tutegemee kitu gani sasa?
Hivi mtegemee vitu vizuri sana tu, yani mambo yanaenda fresh fresh. Yani ninavyoiona itakuwa tofauti sana na ile ya kwanza.
Utabadilisha badilisha nguo nini za kutosha nini watu mpaka okay.
Nitabadilisha nguo nini hapo? Kama
Tuachane na huko kwenye top 5 ya waimbaji wazuri Kamenya Nyarugusu, na we humo kama sijakosea. Vipi kama akatokea mtu na kuambia uache kuimba alafu atakuoa mali cash?
sijui kama naweza.
Uwezi kuacha kuimba kwa sababu yani uache kuolewa kwa sababu ya kuimba?
Yawezekana.
Ha! Wewe unanidanganya, unanichimba.
Hapana.
Naomba uniambie kweli bwana. Unajua hapa kwenye kuolewa hivi, unajua kuna watu wanatafuta kuolewa tena ndoa alafu hivi.
Ndoa ni vitu vya kawaida, vimeumbiwa, vitakuwepo tu. Hata nikiimba imba mpaka nifikishe sijui miaka ya 30, sijui 40, ndoa ipo tu.
Okay, unasoma?
Nasoma cha tatu.
Upo kidato cha ngapi? Wazazi wako watarajie kitu gani kwenye masomo yako?
Watarajie nitamaliza afu nitaendeleza.
Unataka mdhamini au mtu wa aina gani akudhaminie kati ya wazazi, mchumba au mtu usiyemjua?
Kama mtu nisiyemjua ndo ninayetaka, ila na baraka za wazazi zitakuwepo.
Ina maana mtu usiyemtaka ndo akudhaminie.
Nisiyemjua sina.
Una mchumba? Una mchumba. Vizuri sana. Kwa mfano mtu akatokea saizi anakuoa, utafanyaje?
Saizi tu. Siwezi.
Huwezi. Okay, ndugu mtazamaji wa Yode TV, bado tupo hapa katika kanisa ya UMC Kamenya Nyarugusu, na bado tunaongea na msichana anayefahamika kwa jina la Mlonge Mwenda Peke kama alivyosema. Na hapa pande wangu wa pili kuna msichana anaitwa Salome. Unasoma?
Ndio nasoma.
Upo kidato cha ngapi?
Cha kwanza.
Cha kwanza. Tunafanya nani? Tunataka utupe kapela moja tu ambayo unaijua ya kuabudu, kwa sababu hii hapa ni worship challenge, na worship challenge lazima tuwapate watu ambao wana uimbaji mzuri nini, na kama tumekuja kanisani hapa tumejua kwa yani kuna waimbaji wazuri, hivyo tunataka tupate kapela. Unajua kapela?
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
Kuangalia watazamaji kule.
Wafariji, wafariji, wafariji Bwana, wafariji, wafariji Bwana.
Okay, asante sana. Nadhani ndugu mtazamaji umeweza kumsikia Da Salome alivyoweza kuimba. Sasa kwa kumalizia malizia, tunaomba Da Mlonge uweze kutupa angalau kapela moja ambapo watazamaji wako na washabiki wa kwaya yenu waweze kuvutiwa zaidi na zaidi kutoka kwako.
Oh Yesu, oh Yesu, jina lako lina nguvu. Oh Yesu, oh Jesus, oh Jesus, your name is powerful.
Your name is powerful. Sawa.
Oh Jesus.
Asante, usiende sana utatuua. Nani aliweza? Unajua kuna watu katika huduma wana ule msukumo wa kuweza kuwafundisha watu. Nani mwalimu wako mkubwa aliyekufundisha?
Mwalimu wangu mkubwa aliyenifundisha alikuwa Christophe.
Kristo.
Huyu anayejulikana kama mdhamini wetu kwa sasa.
Aha.
Ndio niliyeanza naye mimi.
Oh, kwa mna mdhamini?
Tunaye, kwani tutakosa mdhamini vipi?
Oh, mchumba ni?
Hapana.
Okay, ndugu mtazamaji wa Yode TV, hii hapa ilikuwa ni Worship Challenge na mimi naitwa Fazik K Max. Nasema chau, tutakutana panapo majaliwa.
Niliyoyatenda kwenu.